Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ya freshi, mambo da balabala kama kawaida. Bwana, siku ya tarehe 10 mwezi wa tatu katika siku ya Alhamisi tulivu kwelikweli, katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inakuhusisha watu wakubwa wawili katika upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, siku ya leo nitazungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize Bakhresa, na pia vile vile nitamzungumzia baby mama wake wa zamani ama ex wa zamani, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, mambo ni mto kweli katika siku hii ya leo, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy kwamba ameingia katika vitu ambavyo sivyo vizuri kabisa katika siku hii ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mtoto kaka mtoto mjomba mwambie El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa hii hapa kuhusu mtu mzima Konde Boy na bibi mama yake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama mtoto mmoja ambaye ni Paula Kajala. Bwana, nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 4 na tarehe 5 ndo siku ambayo tamasha la Afro East Carnival lilifanyika katika maeneo yale ya Tabata shule. Tunaona wazi kabisa kwamba tamasha hilo limeenda vizuri kwelikweli, ingawa kumekuwa na vitu baadhi vimetokea vikaenda kuonyesha uwazi kabisa kwamba Harmonize yupo katika mambo ambayo sio mazuri, ambayo yuko katika hatia ya serikali baada ya kuonyesha uwazi kabisa kwamba amepanda stejini na mtoto wake mdogo kwelikweli, akiwa anafahamika kwa jina la Zuu ama Zulea Konde, wakiwa katika stage moja katika mida ile ya usiku saa 8 katika mitaa hiyo ya Tabata shule. Bwana, jambo hilo limezua taharuki kubwa, na pia tunawazi kabisa kwamba jambo hilo limeenda mbele zaidi kisheria zaidi, na pia tunafahamu kwamba Harmonize ameomba radhi kwa jambo ambalo limetokea siku hiyo ya tarehe 5 na tarehe 4 baada ya kupanda na mtoto wake Zuu katika stage moja mida hiyo saa 8 usiku, ukizingatia sheria na kanuni za ustawi wa jamii chini ya kulinda watoto haziruhusu kabisa jambo ambalo limetokea katika upande mzima wa Harmonize katika maeneo yale ya Tabata shule katika tamasha lile la Afro East Carnival. Bwana, tunafahamu kwamba kabla Biliana kuanzisha mapenzi na mtu mzima Konde Boy katika mwaka ule wa 2021, tunafahamu kwamba wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy alikuwa na mahusiano na bidada yule Kajala Frida ama Kajala Masanja, na pia tunawazi kabisa kwamba Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy walikuwa ni watu ambao wakionyesha mapenzi ya dhati kabisa, yani kila mmoja akimwonyesha mwenzake mapenzi ya dhati kweli kweli katika upande huu wa Tanzania. Tunafahamu kwamba watu hao wawili wametolea tattoo, yani mtu mzima Konde Boy amechora tattoo herufi ya kwanza ya jina Kajala katika shingo yake, na pia vile vile tunaona wazi kabisa hata bidada Kajala amechora tattoo ya herufi ya kwanza jina la Harmonize katika upande wa shingo yake, yani Kajala amechora herufi H na pia vile vile mtu mzima Harmonize amechora herufi K katika upande mzima wa shingo yake. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu hao wawili wamekuwa wakionyesha mapenzi ya dhati kabisa katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Konde Boy ameshatungaga nyimbo ambayo imeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Kajala, na pia vile vile nyimbo hii imeonyesha wazi kabisa kwamba hisia za dhati ambazo Harmonize nazo kwenda kwa bidada huyo ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja kipindi hicho cha nyuma, na nyimbo hii inaitwa kwa jina la Mtaje. Bwana, nyimbo ya Mtaje ni nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi ambayo mtu mzima Harmonize anayo kwenda kwa bibi mama huyo ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Sasa siku ya leo bwana, kuna taarifa hii hapa, ni taarifa nzito kweli kweli ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima na Kajala Frida ama bibi mama huyo Kajala Frida yupo katika mahusiano mazito katika miaka hii ya karibuni, yani katika mwaka mpya kabisa wa 2022, na yeye amekuwa katika mahusiano mazito kweli kweli ambayo yamekuwa katika upande mzima wa siri siri, yani mahusiano yale ya kujificha ficha, yani hayako katika public katika upande huu wa Tanzania. Yani tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize mahusiano yake sasa hivi yapo wazi kabisa, akionyesha wazi kwa sababu na bibi mama ambaye ni Brianna kutoka pale nchini Australia. Lakini kwa upande mzima wa bibi mama huyo Kajala, mahusiano yake yamekuwa ni ya kujificha ficha, yani yako public katika upande mzima huu wa Tanzania. Sasa bwana, tunafahamu kwamba siku ile tarehe 4 na tarehe 5 mtu mzima Konde Boy amekuwa akiperform katika jukwaa lile la Afro East Carnival katika maeneo ya Tabata Shule. Nyimbo ambayo ilikuwa ikimwa pale ni nyimbo moja tu ya Mtaje, na nyimbo hii ndio kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nyimbo hii ya Mtaje ilikuwa ni nyimbo ambayo kaimbiwa baby mama huyo ambaye ni Kajala kipindi hicho ambacho Harmonize anasalandia mzigo katika upande mzima wa Kajala Frida ama Kajala Masanja, ili mradi tu awe na mahusiano naye katika miaka hiyo ya nyuma. Bwana, tunafahamu kwamba Nyimbo hiyo ya Mtaje ilivyokuwa akiperform mtu mzima Harmonize katika stage ile ya Afro Carnival katika maeneo yale ya Tabata Shule, ni nyimbo ambayo imba kwa hisia zote kabisa na emotion zote kabisa, alimaliza pale mtu mzima Konde Boy. Ungezingatia kwamba alikuwa na baba yake pale, mama yake na mama mzaa Chema kwa upande wake wa Zuu, yani nazungumzia hapa mama Zuu ama Official Chantel alikuwa katika stage ile na katika ukumbi ule wa Afro East Carnival. Sasa ukizingatia kwamba mtu mzima Konde Boy alikuwa akiperform nyimbo ile ya Mtaje, alimwimbia mtu mzima, alimwimbia bi mama huyu ambaye ni Kajala, aliimba kwa hisia kubwa kweli kweli, mpaka watu wakasema labda huenda wazi kabisa kwamba Harmonize anataka kurudi kwa bibi mama huyu ambaye ni Kajala, na ukizingatia kwamba sasa hivi tuna wazi Brianna hayupo karibu sana na upande mzima wa Harmonize, yani mapenzi yao yamekuwa kama hafifu sasa hivi kwa upande mzima wa huu wa Tanzania. Yani Harmonize na Brianna wamekuwa kama ni watu ambao hapo close sana, kama kipindi hicho cha nyuma ambacho wamekuwa kila simu wakienda, basi wamekuwa wakienda wote, na pia vile vile wamekuwa wakionyesha mapenzi yao mbele ya jamii nzima hii ya Kitanzania. Lakini kwa upande sasa hivi tunawaza kabisa kwamba show ile ya Afro Carnival, mtu mzima Harmonize alienda katika uwanja ule wa Tabata Shule akiwa na Mama Zuu ama Official Chantel na mama yake mzazi, na pia vile vile alikuwa na babake mzazi. Hii ni ishara wazi kabisa labda huenda Harmonize amekuwa ameachana na Brianna, ndio maana sasa hivi mapenzi yamekuwa hafifu kabisa kwa upande mzima wa Brianna. Pia tunawaza kabisa kwamba kwa nini amekuwa akiimba nyimbo hiyo ya kwa hisia kali kabisa, ndio maana mpaka watu wameanza kushtuka, labda huenda akawa Harmonize anataka penzi la bibi mama huyu ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa bwana, kuna ujumbe ambao ataandika bibi mama ambaye ni Kajala Frida, na ujumbe wetu tutakuangalia vizuri ni nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao amepost siku ya leo katika page yake nzima ya Instagram. Ukipenda katika Insta story ya bibi mama ambaye ni Kajala Frida utakuta ujumbe huu hapa, ameandika hivi: mimi na mapenzi basi, nikipenda tena mniite Mfalme Zumaridi. Bwana Zumaridi tunamfahamu ni yule dada ambaye ni anajiita Mungu katika upande mzima wa Mwanza, katika upande mzima wa nyimbo hizi za kidini na upande huu wa kuabudu katika upande mzima wa Mwanza. Bwana tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima bibi mama huyu ambaye ni Kajala Frida anasema kwamba akipenda tena basi mumuite Mfalme Zumaridi. Ukutana wazi kabisa kwamba hahitaji tena mapenzi katika mwaka huu mpya kabisa 2022, ukionyesha wazi kabisa kwamba labda mapenzi alikuwa nayo ya siri siri imevunjika, ndio maana hataki tena mahusiano ya karibu na hataki tena mahusiano katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukimwangalia Kajala Frida hataki mapenzi, lakini ukimwangalia mtu mzima Harmonize ni wazi kabisa kwamba anahitaji mapenzi ya dhati kutoka kwa baby mama huyu ambaye ni Kajala. Ndio maana amekuwa akiimba nyimbo yake ile ya Mtaje kwa emotion kubwa ama kwa hisia kubwa kweli kweli. Ungezingatia kwamba nyimbo zote ambazo aliperform siku ile ya tarehe 5, nyimbo ambazo aliperform zilikuwa ni za kawaida, lakini nyimbo alipofika akiperform nyimbo ile ya Mtaje alikuwa akiimba nyimbo hiyo kwa hisia zaidi, zaidi, zaidi kabisa, ikionyesha wazi kabisa labda anamtaka na kurudiana na bibi mama huyu ambaye ni Kajala Frida. Bwana, ukiwa kama mdau unaweza comment yako kutuambia wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.